Mungu anapotaka kugawa vitu, kuna aina ya vitu akitaka kutoa kwa watu, huwa anaangalia position, nafasi ya huyo mtu alionayo kwake, hasa katika nafasi ya kimahusiano. Ni nani huyo mtu kwake? Na ndio maana kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Kuna tofauti kabisa kubwa kati ya mtoto wa rais wa nchi Samia na kuna tofauti ya mtu au mwananchi wa Samia. Huduma ni tofauti. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa Mungu, kuna huduma unazopewa kama mtoto wa Mungu ambazo yule mtu yoyote ambaye hayupo kwenye position ya mtoto wa Mungu hapati hiyo huduma. Atapewa nafasi ya kwake huduma kama mwanadamu, kama kiumbe kingine, lakini kuna aina ya vitu kama mtoto hawezi kupewa. Kumbuka, mtoto wa Mungu ni mtu wa Mungu pia, lakini si kila mtu wa Mungu ni mtoto wa Mungu. Huduma zote ambazo Mungu atazitoa duniani kwa watu wake au wanadamu wote, pia watoto wa Mungu watapata, kwa sababu pia wanayo nafasi ya utu wa Mungu, kwamba ni mwanadamu, ni kiumbe cha Mungu. Lakini pia inapofika kutoa huduma ya Mungu kama baba kwa watoto wake, atawapa watoto wake, watu wa Mungu hawatapata. Na ndio maana huduma zote ambazo atazitoa rais wa nchi kwa ajili ya wananchi wake wote Tanzania, kumbuka wananchi wake wote Tanzania ni pamoja na watoto wake, ni sehemu ya kundi ya wananchi wake. Kwa hiyo atajenga barabara ambayo pia mtoto wake kama raia wake atapita humo ndani, si ndio? Atatengeneza umeme, atafanya kila kitu. Kwa hiyo hata walio watoto wake, kwa sababu pia kuna upande wa uraia, ni wananchi ambao wako chini ya kiongozi anaitwa Samia, watapata hizo huduma kama wananchi. Lakini inapofika Samia kama mama kwa watoto wake, sasa wewe sema, mbona una upendeleo? Watoto wako unasomesha Marekani. Huu ni mfano, unasomesha Marekani alafu mimi raia wako unisomeshi Marekani. Kwa sababu hiyo ni issue nyingine, ni swala la kimahusiano. Sasa inapofika kwenye eneo la Mungu kugawa vitu, moja ya kigezo ambacho huwa kinazingatiwa katika utoaji kibibilia, huwa anaangalia nafasi ulionayo kwake. Hiyo ni grade ya kwanza, ni daraja la kwanza, ni kigezo cha kwanza, lakini cha kiujumla. Notice sio? Ni kigezo cha kwanza lakini ni cha kiujumla kwa watoto wake, kwa sababu ndani humo humo hata kama ni watoto wake bado kuna watu wengine anawapa tofauti na wengine, hata kama wote ni watoto wake. Usije ukasema Mungu hayuko fair, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo yeye anaviangalia zaidi ya mtoto. Kwa hiyo kigezo cha kwanza huwa anaangalia nafasi, na ndio maana wale ambao mko hapa, tazama kwa njia ya mtandao, kama haujaokoka umejitengenezea mazingira magumu sana kupata aina fulani za huduma toka kwa Mungu. Narudia tena, kama haujaokoka au umeokoka umerudi nyuma kwa sababu ya mfumo wa maisha yako na maamuzi ambayo umeamua kuishi, aina ya maisha ambayo kuishi, unatakiwa kujua kuna hasara utazipata nyingi sana. Na hasara mojawapo, kuna aina ya vitu Mungu hawezi kupa kwa sababu hiyo nafasi umepoteza. Kwa hiyo wakati mwingine tunafanya bidii kutunza pia nafasi zetu kwa Mungu kwa kutunza utakatifu na kuishi kama anavyotaka, ili kutengeneza mazingira atakapokuwa anataka kugawa vitu vyake, na sisi tuwemo katika ile listi. Kitu cha pili ambacho Mungu huwa anakitumia kwa ajili ya kugawa vitu, huwa anagawa kwa kutegemea CV yake, vigezo vyake. Kwa lugha nyingine, manake anakupa anachokupa si kwa sababu umekizi vigezo, anakupa anachokupa kwa sababu yeye ameamua kutoa alichokupa. Na mara nyingi katika hii njia au namna ya pili, hii mara nyingi ina mahusiano na ya kwanza, kwa sababu ndiyo msingi mama ya kwanza, lakini bado haiwezi ile nafasi ya kwanza ulionayo kwa Mungu, haiwezi nafasi pekee kukufanya kumshawishi Mungu akupe kama yeye hajaamua, hajataka alivyotaka. Kwa hiyo hii ya pili, Mungu anatoa vitu kwa watu si kwa sababu umeufurahisha sana moyo wake, si kwa sababu umetoa sadaka nyingi sana, si kwa sababu unaomba sana, si kwa sababu ni mtumishi mzuri, si kwa sababu umekuwa mwalimu mzuri kama au mtume, nabii, mwinjilisti, si kwa sababu ni mzuri sana wa shepu. Ni yeye ameamua kwa vigezo vyake na sababu zake kutoa alichotoa. Mara nyingi hii mimi naitemu kama ni sababu za kiofisi. Hiyo ni sababu za kimamlaka ya kwake. Yeye anaamua kutoa, yupi ampe, yupi asimpe. Biblia inasema yeye humpa yule atakaye. Kwa hiyo yeye anatoa kwa kutaka yake, ambayo wakati mwingine huwezi kuijaji, huwezi kuiuliza, kwa Kwa sababu yeye ndivyo alivyotaka. Mahali pengine Paulo kwa Warumi anasema wazi kabisa, akasema yeye humrehemu yule amrehemuye, umfadhili yule amfadhilie, umhurumie yule amhurumiaye. Alafu anasema kwa hiyo yule anayehurumiwa asijisifu kwa yamkini kwa sababu ya matendo yake, ila ni kwa sababu ya yeye aliyeamua kufanya alichofanya. Unajua, nikiongea hapa upande mwingine na kufundisha namna ya kumjua Mungu, kumjua Mungu tabia yake kwenye kutoa vitu, lakini pia ninapokufundisha hapa ninaondoa vitu vingi sana ndani yako vya kumlalamikia Mungu pasipo na sababu. Badala yake uwe ni mtu mwenye kujikagua, lakini pia unatakiwa Mungu akutazama asipate sababu yoyote ambayo shetani atatumia kwa ajili ya kushtaki mbele za Mungu kwamba usipate unachotakiwa upate.